Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea tumekutana kwa zote matukio kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari pamoja na Diamond Platnumz. Team Zari bana, wao wamekuja hapa na taarifa mpya kabisa ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz, na wakiamini kwamba Diamond Platnumz kwa sasa ameenda kuishiwa kabisa. Kwa nini anasema ameishiwa? Ni kwa sababu wanasema kwamba toka ameachana na Zari the Boss Lady basi nyota yake imeshashuka sana, tofauti na kipindi kile ambacho Diamond Platnumz alikuwa na mwanadada Zari the Boss Lady. Ni baada ya Diamond kuwa ametoa video yake mpya ambayo inaenda kwa jina la My Baby. Hii ngoma bana, ndani ya masaa 21 ilikuwa haijafikisha views 1 million kama ambavyo tumeshazoea Diamond bana, ngoma zake nyingi ndani ya masaa 15, siku hizi masaa 10, masaa 18 basi anakuwa ameshafikisha 1 million views. Lakini sasa unamwambia kwamba toka tu ameachana na Zari basi nyota yake imeshapotea, nyota yake sasa hivi tena sio ile ambayo alikuwepo nayo mwanzoni. Yani sasa hivi mwamba kama vile kashachalala hivi, yani bila Zari hatoboi. Hayo ni maneno ya Team Zari wakiamini kwamba Diamond bila Zari hatoboi, hafiki kokote. Sasa wameweza kuposti hapa ni video, screenshot ya video ya wimbo wa Diamond ambao ametoa ikiwa na masaa 21 ilikuwa na views 601,000, 601,000. Wakisema kwamba jamani, mwamba inaonekana kidogo nyota yake imeshakwisha. Ni video ambayo ametoa, amemshirikisha Chike, ngoma imetoa My Baby. Wanaona hapa speed ya Diamond imepungua kwa kasi tofauti na kipindi kile ambacho Diamond kwa mfano juzi kati nilikuwa naongelea kuhusiana na ngoma yake ya Wa, jinsi ambavyo aliweza kuweka record ndani ya masaa 8 tu ikawa imeshafikisha views 1 million. Kwa ni kuangalia ni jinsi gani ambavyo mwamba anaupiga mwingi, ni jinsi gani mwamba alikuwa anakubalia kipindi hicho. Lakini hata kipindi anafikisha views 1 million ndani ya masaa 8 hakuwa na Zari. Kwa hiyo huenda tu ni upepo, lakini pia na ngoma yenyewe unakuta watu hawajaipokea. Ukiangalia ngoma kwa mfano Zuena imefanya vizuri ndani ya muda mfupi kama imefikisha views 1 million, lakini pia Yatapita imefanya vizuri. Kwa hiyo inategemeana pia na ngoma, sio kwamba labda mwamba atakuwa ameishiwa. Mimi kwa upande huu naweza nikakataa kwamba Diamond hajaishiwa, ila tu inategemeana na wimbo ambao anakuwa ameutoa. Kwa hiyo kwa Team Zari wao wanaamini kwamba nyota ya Zari ndo inamfanya mwamba aweze kusifika kwamba na nyimbo nzuri, lakini bila Zari basi Diamond tunamsahau kabisa kwenye upande huo. Sasa huyu hapa mmoja ameposti na kusema kwamba Diamond Platnumz masaa 21 ameshindwa kufikisha views milioni 1 ndani ya masaa 21 ameshindwa kufikisha views milioni 1. Kwa hiyo anaamini kabisa mwamba atakuwa tayari kashaanza kuchalala, nyota yake inapotea siku hadi siku. Huenda ni ukweli, tusiwapinge kwa sababu wao pia wana haki ya kusema kile ambacho wanakiona. Ndio maana nasema kwamba toka Diamond Platnumz aweze kuachana na Zari, Team Zari wanakuambia kwamba hajawahi kupata tuzo. Hajawahi kupata tuzo kubwa inayoeleweka. Mara nyingi tu anakuwa nominated, lakini kuchukua tuzo inakuwa ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo wanaamini kwamba Diamond nyota yake ni Zari, na bila Zari Diamond hatoboi na hawezi kufika kokote kwenye masuala ya mziki. Hizo ni fikra zao wakiamini hivyo. Lakini wanakuambia siku zote kila mtu mawazo ya mtu yaheshimiwa aisee. Kwa hiyo usimpinge ukamuona kwamba ipo wrong wakati yeye anaona ni ukweli. Wewe kwamba nyota yake imekwisha kabisa sasa hivi. Yaani sasa hivi amebaki kutengeneza tu kiki zisizokuwa na maana. Nyota yake imefifia na imekwisha kabisa. Nowadays amebaki kutengeneza kiki ambazo hazina maana kabisa. Wasa kwamba Mama T ndo kila kitu. Mama T akitoa machozi akakulilia wewe mwanaume, ujue basi nyota yako imefifia. Kwamba Zari mpaka lilia kwa sababu ya Fantana au maana Zari mpaka kumchukia Diamond ni kwa sababu ya Fantana. Yaani hadi akaandika makala ndefu ni kwa sababu ya Fantana. Kwa hiyo kama ni Fantana basi Zari naye anakuwa kidogo anakuwa sio, hayuko vizuri. Wasema kwamba jamani, mziki wake umeshakwisha, ameshabakiza tu kiki, ni bora tu akafocus kwenye biashara na mziki akaachana nao, awachie vijana wengine, wakati wake umeshakwisha, akubali tu time imeshamwacha. Okay, anakuambia hivyo huyu kwamba Diamond sasa hivi muda wake umeshakwisha, inabidi akubali kwamba sasa hii mimi mambo yangu ya muziki yameshafikia tamati, kwa hiyo inabidi niwachie kina Konde Boy na watu wengine kama hao uendelee kufanya vizuri na wao. Lakini anakuambia bado na atakuja kutoa ngoma kwa mwezi huu kashatoa, na anakuambia atakaa namba 1 on trending mpaka mwezi wa 7. Sorry, kuanzia mwezi huu wa 7 mpaka mwezi wa kwanza kule 2024. Lakini sasa ndio hivi ameshatoa ngoma tayari, watu washaanza kukejeli na kusema kwamba mwamba kaishiwa. Sasa sijui atafanikiwa yale malengo yake ambayo anasema. Hapo nakuwa hatujui kwa kweli. Acha tusubiri tuone kama atafanikiwa kuwa namba 1 on trending mpaka 2024 kama yeye mwenyewe alivyodai. Wasa kwamba sasa hivi nyota yake imeisha, amebakiza tu kiki ambazo hazina maana. Lakini nyota kama nyota imeshazima, wala hatambuliki tena, mashabiki washamchoka, amekuwa mtu wa kiki. La sivyo atakuja kupotea zaidi, na hicho kidogo ambacho anachokipata hatakuja kukipata tena. Wanamwombea shemeji yenu, mnamwombea mabaya jamani, Team Zari, wakati huyu ndo Baba T mwenyewe, huyu ndo kila kitu, mnamkubali wenyewe najua, lakini ndo hivyo sasa, mnajifanya kujitoa password. Wasa kwamba jamani, mwacheni simba wetu hivyo hivyo, hata kama anapuyanga ni yeye. Kwa hiyo unasema kwamba mwache Diamond wao hata kama anapuyanga ni yeye, kwa sababu yeye hayahusu. Kwa hiyo mnamsema Diamond, msimseme kihivyo kama ambavyo mnamkazia, mara kashuka mara kafanya nini, yote hayo ni ya kwake. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana, weka mtoka hapo chini stop nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kujihakikisha kabisa unapata video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tokea makingoni unagusa mara moja, maana hapo kumejihakikisha kabisa kutani on notification kila tutakapopostia uone kwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Na baadaye endapo Mola akijalia. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info za kutosha zaidi na zaidi.